Na mtazamaji wa Ayo TV na Millardayo.com, ni wakati mwingine tena. Hivi sasa taarifa ambayo inaguswa sana ama inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii na duniani kote ni juu ya swala zima la ndoa ya Bill Gates pamoja na mkewe, ambapo wametangaza kuachana rasmi, lakini kuendelea kushirikiana katika mambo mengine hususan katika ile taasisi yao. Tunafahamu kwamba Bill Gates pia alishawahi kuja Tanzania na anakuja pia. Kuna shughuli nyingi huku za kijamii ambazo anakuja kuzifanya. Sasa kwa nchini Tanzania, Ayo TV na Millardayo.com tukaona sio mbaya tumtafute ndugu yetu wakili JabirvHamz aweze kutuchambulia pengine kisheria kitanzania ikoje, imekaaje. Mambo vipi?
Mambo poa bro, hi.
Hai, hivi salamu ya kisheria inakuwa vipi? Kama kawaida tu.
Kawaida tu, kawaida tu. Kama hivyo, yeah.
Moja kati ya tukio ambalo kwa sasa limekamata vichwa vya habari ni tukio la Bill Gates kuachana na mkewe, imekuwa gumzo hivi. Kwa upande wa Tanzania, ilishawahi kutokea tukio kama hili?
Niseme tu kwa upande wa Tanzania bado halijawahi kutokea tatizo kama issue kama hii, kwa sababu hii tunaongelea bilionea ambaye alishawahi kushika namba moja. Ndio utofauti uliokuwa.
Kisheria Tanzania na tukiangalia na sheria ya Marekani, inazungumziaje pindi watu wanapoachana, lakini pia kwenye swala zima la mgawanyo wa mali, hususan watu wakiwa wapo katika level ama nafasi ya utajiri mkubwa duniani?
Tunavyoongelea swala la ndoa kwa sheria zetu za Tanzania liko wazi. Niseme tu kwamba swala la divorce au kuachana kwa mume na mke ni kitu cha kawaida kwa Tanzania. Lakini niseme tu hata Marekani ni vitu ambavyo vinajitokeza, vinatokea mara nyingi. Changamoto iliyokuwepo hapa au trend iliyokuwepo hapa ni kwamba huyu mtu aliyeachana na mwenzie, hawa ni tunaongelea watu mabilionea, ni watu ambao wanajulikana duniani. Na kwa nini wanajulikana duniani? Lazima tujue tu kwamba wanajulikana kwa sababu ni mabilionea, lakini wana foundation. Kuna ile Bill Gates and the Melinda Gates Foundations ambayo kwa mfano sisi Tanzania ni wanufaika kwa namna moja au nyingine. Issue malaria, tunaona neti vyandarua na mambo mengi ambayo wanayafanya kama kwenye foundation, wanasaidia duniani sehemu mbalimbali, nchi za Asia wanasaidia, Europe pamoja na huko Marekani. Sasa mimi niseme tu kwamba swala la Bill Gates kuachana ni kitu ambacho kipo cha kawaida na watu wanatakiwa kufahamu tu katika ndoa, kitu kama mapenzi, umeelewa? Inafikia tu watu kwenye mapenzi wanashindwana mitazamo, wanashindwana mambo mengi. Lakini kwa Tanzania sheria yetu iko wazi tu. Ikitokea mtu amemcheat mwenzie zaidi ya mara moja, mtu anaweza kaenda mahakamani akaomba talaka. Lakini vivyo niseme tu kwamba ikitokea mtu anamfanyia mwenzie vitendo vya kikatili, mtu anaweza kuomba talaka akaendelea. Au mtu akiwa amefungwa, mwanaume au mwanamke, aidha zaidi ya miaka 5, mtu huyo hawezi kukaa peke yake, anaweza akaomba talaka, apewe talaka mahakamani ili maisha yafanyeje, yaweze kuendelea, na sababu zingine za msingi. Lakini kwa Melinda Gates na Bill Gates wameitangaza, wamedeclare kwa sababu ya interest ya dunia. Kumbuka hao watu wamefanya kazi kwa pamoja miaka mingi, lakini vile vile wameishi maisha yao ya ndoa miaka 27. Lakini sio kwanza yeye kuachana na mke wake Bill Gates. Mnafahamu tajiri namba 1 naye aliachana na mke wake last year kama sikosei. Waliachana. Sasa Bill Gates kwa nini unamuona hivi? Kwa sababu ana foundation kubwa ambayo imesaidia dunia na ni mtu ambaye ni alikuwa bilionea namba 1, ndio maana yeye issue yake imetrend. Lakini kwa Tanzania sheria ziko wazi tu. Wapo watu ambao wameshaachana mabilionea wa Tanzania yetu, watu ambao wa Tanzania walikuwa na pesa za kutosha, wapo wengi wameachana, wengine wanaachana siri siri, watu hawafahamu, lakini ni vitu ambavyo vipo. Hata Ulaya watu wanaachana wa mabilionea, ila watu ambao hawaja trend kwenye mitandao, ndio maana kuona na hivi. Lakini kisheria, sheria iko wazi tu. Hata Marekani mtu anapokuwa ameona kuna mwenzie anamkwaza, anaenda mahakamani na ana file petition ya divorce. Mtu kama Bill Gates kwa sababu ni bilionea ameideclare kwa watu na vyombo vya habari vimemnukuu, kama ulivyoona vyombo vya habari mbalimbali duniani vimemnukuu, ndio maana umeona imetrend mpaka imefikia hapa.
Maslahi, kwa maana mwanamke anaenda kwa mwanaume kwa sababu amegundua baada ya mwaka kama miaka anaweza akawa na mali nyingi, hivyo anaweza akatafuta namna ya kuachana ili wagawane mali. Ama mwanaume anaweza akamtafuta mwanamke mwenye pesa na kulenga kwamba baada ya muda fulani tunaweza tukaachana tukagawana mali. Hamna sheria ambayo naweza kaangazia.
Sheria hiyo haipo Tanzania. Mimi niseme tu kwamba kwa sheria yetu Tanzania iko wazi tu. Mnapopendana watu wawili haiwezi kuingilia kuweza kujua ulimpendea nini. Hiyo ni siri. Mapenzi ni ya watu wawili. Mahakama haiwezi kujua kwamba kumbe wewe na wewe ulimpendea kwa sababu no. Sisi tunachoangalia, mahakama inaangalia kitu kimoja tu, kwamba mmechuma kiasi gani. Je, mwenzio alichangia kiasi gani? From that contribution then distribution inafanyika kutokana na hiko. Mambo ya kupendana, sijui ulikuwa unamwangalia mtu kwa sababu alikuwa na fedha ndio unataka kumpenda sijui na nini. Hao waangalii. Kama hivyo no problem. Na wewe uko at liberty. Kama mtu unaona anakupenda kwa sababu ya fedha zako, unaweza ukamkataa. Sasa kama umemkubali, mmekubaliana wenyewe alafu unaanza kusema kwamba oh alinipendea. No, ndio mapenzi. Kwa sababu mapenzi yana mambo mengi. Mtu mwingine anaweza kukupendea kwa sababu una fedha. Yes, ni mapenzi bado. Lakini mtu mwingine anakupenda kwa sababu hauna pesa. Lakini mtu mwingine anajua kwamba una future.
Vitu kama hivyo. Aliona mtu huyu kwamba huyu mtu nikienda naye maisha yake yatakuwa mazuri baadaye. Hiyo ni probability, na yeye amecheza gambling. Sasa hatuwezi leo kusema kwamba huyu mtu astahili. Anastahili kwa sababu alikupenda na mlipendana na mkaishi pamoja, na yeye amechangia kwa namna moja au nyingine. Mimi niseme tu kwamba mkiwa mume na mke mmeoana, mnavyoachana lazima mgawane mali unless kuna kati yenu na mtu mmoja hajachangia katika hilo. Nafikiri hiyo ni position yetu Tanzania.